Lakini nadhani sijui kama kwenye mifuko hii midogo huku mbele mbele.
Mashaallah.
Chini wanaweka hiyo kuunga mkono.
Ndio.
Meki wa mkoa.
Ndio, Salama.
Salama.
Salamu alaikum.
Mwenyekiti wa
Ndio.
mkoa Amina Maseni.
Mashaallah.
Wilaya Ilemela, sogea bwana.
Asante sana.
Wewe ndio mwenyeji hapa.
Eh.
Iko wilaya Ilemela.
Ndio. Inshallah khair. Asante.
Karibu sana.
Karibu sana. Sheikh Balbusa aliingia jana. Sheikh akaingia saa 11 alfajiri. Mheshimiwa Mufti, kwanza tumie nafasi hii kukukaribisha katika mkoa wa Mwanza, na Mwanza iko salama upande wa dini, tunaendelea na shughuli za kiibada na mambo mengine ya kujenga taifa. Kwa hali yetu ni shwari kabisa,
Mahimizo ya sensa.
na mahimizo ya sensa, chanjo, na mpaka hatua ya leo asubuhi hatuna taarifa yoyote kwenye wilaya yoyote kwamba kuna jambo lolote ambalo la kushtua, lakini hali ni shwari. Kwa hiyo tunakukaribisha sana katika mkoa wa Mwanza kwa lengo la kuja kutuongozea jambo hili liko mbele yetu. Mheshimiwa Mufti, katika mapokezi haya yako na shughuli nzima tumeshirikiana vizuri sana serikali na mkuu wa mkoa aliyeko sasa muda huu ambaye anakaimu nafasi ya mkuu wa mkoa ndugu yetu Sheikh Salum Kali ambaye Na tunaye Sheikh Isa Naso kutoka Singida, Sheikh mkoa wa Singida, Sheikh Ibrahim Mavumbi kutoka Tabora, lakini kutoka Singida amekuja katibu wa mkoa Suleiman, na yuko mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA wa Singida.
Oh.
Lakini pia tumepata baraka ya mzee wetu Mzee Muhammad Salum Shima, yeye ni rasi mstaafu, amehudumu Rukwa, akahudumu kamalizia Tanga, ndio akastaafia pale Tanga.
Ndio. Ah, mashallah. Tanga. Ah, stafia nyumbani.
Sasa katika hili amestaafia nyumbani. Katika hili tulipokuwa tunatembea ile tulipita Ikungi, yeye ni babake na yule mbunge anaitwa Miraji Mtaturu.
Ah,
Kwa hiyo akasema basi na mimi nitakuja kushiriki hilo zoezi.
maarufu ndio.
Lakini pia jana tukapata bahati kubwa ya mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Hamisi Meuko, akasema naye anakuja kumjambe mufti.
Ndugu yake.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana na msafara wako ambao Sheikh Musa naye karibu sana kushindikiza Mheshimiwa Mufti. Katika wilaya hii Ilemela baraza mwenye wilaya ni Sheikh Abdul Warith
Abdulwarith,
Juma ambaye ndio Sheikh wa wilaya hii ambao uwanja ule ni huko.
ndio mwenyewe.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukukaribisha sana, na ikiwa labda una lolote la kutuambia au kutuambia Mungu, amri yako. Baada ya hapo sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoka.
Mimi niwashukuru tu, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wenzake au kwa niaba ya viongozi wenzake wa serikali ya mkoa wa Mwanza na jiji la Mwanza, lakini mshukuru na wewe kama shekhe wa mkoa, mshukuru na shekhe wa wilaya ya Abdulwarith pamoja na mzee, lakini pia na mashekhe wote kuunga mkono kwa mapokezi mazuri. Kusema nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa hiyo ni alama ya kwamba na mambo tunayoendea Mwenyezi Mungu atatia baraka, itakwenda vizuri. Ndio makusudio yetu. Kwa ufupi, kutoka Dar es Salaam kwema, ingawa tuna mambo mengi, wanakuja sasa hivi tuna sherehe za Darul Maarif ambayo tumeanza jana, kuna ufunguzi kwa siku, lakini wenzangu walihudhuria na Sheikh Muhammad Khatib Kigoda wa Tamta bin Vingine ndio walikuja kufungua, na jana kufanya saraa, na leo kutakuwa na maulidi kesho, inshallah taala tutamalizia. Na mbele yetu kidogo tutakuwa na mashindano ya Qur'ani ya Muhammad 6 muasasa wa Muhammad 6 ule mfalme wa Morocco, kutakuwa na mashindano ya Qur'ani ambao wanafanya kila mwaka nchi zote za Afrika, wanachagua nchi moja wanakwenda kufanyia pale. Safari hii waambia leteni Tanzania, wakakubali, ndio wameyaleta. Kuanzia tarehe 8, kuanzia tarehe 8 wanamiminika wageni kuingia nchini. Neema neema, maana wageni 200 na ngapi, karibu 300 takriban wataingia nchini. Kwa hiyo hilo jambo jema na nyinyi mfahamu, ni vizuri kuhudhuria, maana kama vile amerudi rudi mara nyingi, ishapita basi na kwa ishapita. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yako nilipata msiba, nilikwenda kupema na kupumzika kidogo ili alfajiri tuweze kuwahi safari ya kuja huko. Kwa tunamshukuru Mungu, mimi na Sheikh Musa na tuliofuatana naye msaidizi wetu, kwamba tumefika salama na mapokezi yalikuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie sote, kila mwenye makero Mungu amuondoshee makero yake, kila mwenye matatizo.
Mwenyezi Mungu ayatatue matatizo yake, na mwenye shida Mwenyezi Mungu aiondoe.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe faraja ya kudumu na atupe baraka katika mambo yetu. Mheshimiwa Kaimu asikaimu tu tena moja kwa moja, apewe kwa mkuu wa mkoa hasa, sio kaimu kaimu kila siku, lazima awe mkuu wa mkoa.
Inshallah. Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu ambariki, amrufaishe daraja yake. Na wote tuliowakuta hapa, Mwenyezi Mungu awajalie vile vile baraka mbalimbali, na yale walionayo katika nyoyo zao, basi Mwenyezi Mungu awatengenezee yaweze kutimia na awakidhie haja zao zote ambazo wamezikusudia, na aondoshe fitina na hasadi katika maeneo yao wanayotawala, lakini pia awakinge wao na sisi na shari ya maadui mbalimbali ambao hawakosi. Unajua watu wanafikiri kwamba uadui ukimwelemea mtu anafikiria ni yeye tu. Uadui upo tu, uadui upo tu. Hata mitume imeambiwa kwamba tumekutengenezeni maadui. Mungu anawaambia tumetengeneza maadui wawepo, ambao maadui hao ni aina mbili, maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini. Kila utakapotembea kamata elimu hiyo. Waamini na maadui aina mbili, maadui wa kwanza binadamu mwenzako, na maadui wa pili ni jini. Hata Mtume akauliza, kwani ni vipi? Kwa sababu kila mmoja ana shetani. Hata wewe sema, hata mimi isipokuwa kwangu mimi kasilimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuondoshe yote hayo kwa baraka zake, sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Mazembe yuko Mazembe. Sogea huku. Mwanangu anataka tembelee mchana.
Ndio sasa.
Sheikh wa wilaya Nyamagana.
Nyamagana mashallah.
Halmashauri.
Mashallah. Ndio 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 pale umefika ndio. Mashallah. Asante sana. Mashallah.
Yeye ni mtu wa amani.
Mashallah. Ndio mafia ya pwani. Salama. Aligande.
Mmoja wa walimu
Ana matatizo ya macho, lakini mko mbele kwenye mambo ya dini, hapana mchezo. Hili jambo limetafuta mizunguko mitano ya
Hapa mwisho hapa.
Mwisho wapi?
Huyu hapa anataka
Hapa mwisho.
Hapa mwisho.
Hapa nitaangalia kidogo.
Haya.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Naomba labda uwapatie dua ili ubaki kwa saa moja ili tuweze
Inshallah. Ndio. Shughuli zitaanza sasa hivi.
punde.
Vizuri sana, alhamdulillah, nashukuru. Tunaomba kufanya bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna mimman da'aka fi hadhihi sa'ati mubaraka fa'ajabta, wa sa'alaka fa'ataita, واستقلك من عثرات فأخذت, واستغفر لك من ذنوبه فغفرت. رب أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، واجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Viongozi wangu wale wajumbe ambao tuko Vizano, turudi kwenye magari tuwahi pale Vizano, tujishikeshike kidogo.
Inshallah.
Wajumbe wengine tuelekee sasa BAKWATA mkoa kwa ajili ya chai na kujipanga kwa zafa ambayo ataipokea Mheshimiwa Mufti.